Rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka nichukue hii fursa, inshallah haitakuwa atachukua muda mrefu inshallah. Tutaongelea machache kuhusu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunavyojua kuna njia mingi ya kujua Allah subhanahu wa ta'ala, na moja katika hizo njia ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kujua majina zake. Saa zote mtu unampenda zaidi unayemjua zaidi, unamwogopa zaidi mwenye unajua anaweza kupatia adhab, ama lakini mwenye unamjua zaidi utampenda zaidi ama utamwogopa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul A'raf, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina ambayo ni mazuri, muombeni mkitumia hayo majina. Ukijua hayo majina utampenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na utamwogopa zaidi, na ibada yako utapata ladha ya ibada zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na hii hadithi inatuonyesha ya kwamba faida ya kujua majina za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina 99, 100 kasoro moja. Man ahsaha dakhala aljanna, atakayekusanya na kuhifadhi na kuthibiti hayo majina ataingia janna. Tukitafsiri maana ya man ahsaha, sio kuhifadhi peke yake, kujua majina 99 peke yake. Na hapa ndo utapata athari ya hayo majina kwa maisha yako. Man ahsaha ina maana tatu, maana ama ina vitu tatu unafaa kufanya ndo uhakikishe man ahsaha. Ya kwanza ni kuhifadhi hayo majina, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua kwamba yeye ni As-Sami' Al-Alim, Ar-Razzaq, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Hafidh. Unajua haya majina. Baada ya kujua, al-imanu bimadluliha, kila jina ina dalala yake, kuna kitu inaonyesha. Unafaa kuamini ya kwamba ukisikia Allah subhanahu wa ta'ala ni As-Sami', anasikia, unafaa kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasikia kila kitu. Al-Basir, unafaa kuamini kenye inaonyesha. Ya tatu ni al-amalu bimuqtadaha, unafanya amal vile hayo majina inasema. Tukipatia mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ni As-Sami', anasikia kila kitu. Ukajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni As-Sami', umeamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasikia. Ya tatu, unafanyia amal, hautakuwa unasengenya, hautakuwa unasema urongo, unaachana hayo mambo yote. Kwa nini? Unajua Allah subhanahu wa ta'ala ni As-Sami'. Ukijua Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Razzaq, tunajua ni Allah, lakini ukijua name by name Ar-Razzaq, mtu anaweza kuwa anajua riziki inatoka kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ile kuamini na kufanyia amal ndo kazi. Ukijua Allah ni Ar-Razzaq, yeye ndo anatoa riziki, hautakuwa na wasiwasi, unatulia kwa sababu unajua Allah subhanahu wa ta'ala ndio anatoa riziki. Na mfano wa majina mengine, hii inatusaidia kimaisha.
Vile tulisema ina ubora ya kwamba dua zako zinakubalika ukitumia majina za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema ya Sami' ya Mujib, unatumia like majina zake. Unataka ya Razzaq urzuqni, unasema ya Ghaffar ighfirli, unafanyia amal kwa kutumia majina hayo, na inaonekana katika amali yako kwamba hizi majina kuifanyia amal inabadilisha nini? Inabadilisha amali yako yote, ya kwamba anayejua Allah subhanahu wa ta'ala anafanyia kazi majina za Allah subhanahu wa ta'ala hayuko same na yule ambaye anajua tu ni Allah na hajui haya majina. Kwa mfano, kuna Ash-Shakur, jina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Ash-Shakur. Ash-Shakur maana yake ni mwenye kukubali mambo ambayo ni madogo, like Muislamu anafanya amal ndogo sana, lakini ile thawabu yenye Mwenyezi Mungu anampatia ni kubwa sana. Jina yake ni Ash-Shakur, anawashukuru waja wake kwa kukubali mambo ambayo ni madogo sana, like hata haikuchukui wakati, haichukui 1 minute ama 10 seconds, lakini unapata like ajr yenye unapata ni aljanna. Ajira ambayo unapata ni, unaambiwa ni majabali ya hasanat. Unaambiwa ukifuata maiti usalie janaza unapata ajr qirat. Qirat wa kitafsiri wanasema ni mithla jabali Uhud, ni mfano wa mlima wa Uhud kwa ukubwa. Na mwenye atafuata hadi kaburini na kuzika akona qiratan, kiwango ya two mountains. Hayo ni amal yenye umefanya tu, like umesali na ukafata maiti peke yake, uko na hiyo hasanati yote. Ukiangalia kwa ile examples zenye tunapatiana, ile ukifanya ujira zingine unafanya mwezi mzima na ile mshahara yenye unachukua ni kidogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni ash-shakur. Na ukiangalia amal vile zinaandikwa, kuna hadith ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna Allaha kataba alhasanati wasayiat, Allah subhanahu wa ta'ala ameandika mazuri na mabaya, thumma bayyan, kisha akabainisha. Mtu mwenye atafanya amal ambayo ni hasan ama atakuwa na hamu, like bado hajafanya, amekuwa na hamu ya kufanya mambo ambayo ni mazuri, kisha hajaweza kufanya. Kwa mfano, unataka kulala usiku ukasema insha Allah leo nitaamka qiyamul layl, umeweka nia, kisha haujaweza kuamka, kutibat lahu hasana, unaandikiwa ni kama umeswali. Hakuna mtu mwingine mwenye anaweza kufanya hivyo isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waman hamma bihasanatin, na atakayetaka kufanya mambo ambayo ni mazuri na akafanya, Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa mara 10 na anamzidishia hadi inafika mara 700, na Allah subhanahu wa ta'ala atamzidishia kulingana na ikhlas na vile ambayo ameperfect hiyo ibada. Kisha waman hamma bi sayi'atin, mtu ametaka kufanya mambo ambayo si mazuri, haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema leo mimi nitaenda sehemu fulani nitafanya mambo ambayo ni utapata dhambi ukifanya, umeweka nia, na hii ni kuonyesha rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaweka nia ya kwamba utasema kesho nikiamka asubuhi nitaenda mahali fulani nifanye jambo ambayo haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha haujafanya, ukamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaachana na hayo mambo. Hadithi inasema kutibat lahu hasanatun kamila, ataandikiwa ni kama amefanya mambo ambayo ni mazuri, yani kwa kuacha peke yake Haujafanya yale ambayo ni mabaya, haujafanya kitu mzuri, uliachana tu na mabaya, ulikuwa na nia ya kufanya, unaandikiwa hasana. Kisha mwenye atakuwa na nia ya kufanya kitu mbaya kisha akafanya, sio sawa na kufanya mambo ambayo ni mazuri, unaandikiwa mara 10 na hapana, unaandikiwa tu mara moja. Na hii kuna hadith ambayo hadithi ndefu ambayo ni ya ibadi. Allah subhanahu wa ta'ala anaongelesha waja zake, anasema ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha, hizi ni amal ambayo mmekuja nayo, mimi nawaandikia tu. Faman wajada khairan falyahmadillah, mwenye atapata kwamba amefanya mazuri Allah subhanahu wa ta'ala akamwandikia thawabu ambayo ni mingi, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na atakayepata kitu ambayo haimfurahishi, fala yalumanna illa nafsah, asilaumu isipokuwa nini? Nafsi yake. Muislamu, vile tulisema, kujua majina za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna aya inasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaomwogopa zaidi ni wanazuoni, maulama. Kwa nini? Kwa sababu wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kwa sababu wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Sasa wewe kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ni lazima umjue zaidi, yani kadri ya wewe kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ndio utampenda zaidi kupitia majina zake, kwamba kuna jina ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaitumia ambayo ni Allah. Allah imekusanya majina zote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema Ar-Razzaq ni nani? Ar-Razzaq ni Allah. Ukisema As-Sami' ni nani? Ni Allah. Allah imekusanya majina zote. Lakini kasoro inatoka wapi? Kasoro inatoka wakati hatutumii hizi majina, ya kwamba unataka Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie, Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie milango. Mara mingi tunasema ya Allah, tunasema ya Rabb, tunatumia hayo majina. Lakini ukijua kwamba yeye ni Al-Fattah, yeye ndo wa kufungua milango, yeye ndo wa kufungua manjia, utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na jina yake ambayo ni Al-Fattah. Ukifanya dhambi ambayo unataka kusamehewa, utatumia At-Tawwab, Al-Ghaffar, hayo majina. Ukitaka kupewa anything, unataka Allah subhanahu wa ta'ala akupee siha, akupee vitu mingi, unasema Al-Wahhab, yeye ndo Al-Malik. Utatumia haya majina kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na haikuwa ikuwe muhadhara ambayo ni refu sana, ilikuwa tu ni tukumbushane majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na uzuri ya kujua majina za Allah subhanahu wa ta'ala. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye ama tujalie wale ambao wanamjua zaidi, wale ambao wanamuogopa zaidi, wale ambao wanampenda zaidi, wale ambao wanamjua zaidi na wenye kufanyia amal majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwamba umejua bishara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yenye anasema inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, ukihifadhi haya majina utaingia janna. Na tumesema maana ya kuhifadhi ni kujua haya majina na kuamini na kuifanyia matendo hayo majina. Ukifanya hayo mambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupatia bishara kwamba ni dakhala aljanna, utaingia janna. Kwa sababu mtu akijua Allah subhanahu wa ta'ala zaidi atakuwa anafanya kila jambo ambayo ni mzuri, na atakuwa anawachana na kila jambo ambayo ni yani si mazuri, jambo ambayo ni mbaya atawachana nayo.
Na ukifanya hivyo na umwamini Allah subhanahu wa ta'ala, jazaa yake ni kuingia aljanna. Aqulu qawli hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.